Hello, Ndung'u, habari gani?
Halo. Nzuri sana.
Mimi ni Gidi na Ghost kutoka Radio Jambo.
Aha.
Hebu tuambie ni nini ilitokea kwa hii patanisho yako?
Mimi nilikuwa na bibi nilikuwa nimeoa ambaye tulikaa kwa muda wa miaka 2 na tukakuwa tumekosana kidogo.
Mlikosania nini?
Tulikosana sababu kazi yenye alikuwa naenda, alikuwa anakuja karibu saa 5 ya usiku, saa 4, nikimuuliza kwa nini amechelewa, mara nyingine anakasirika, lakini tulirudi tukaelewana tukarudiana. Lakini wakati tulirudiana, dadake akakuwa wakukuja kukaa kwangu, na wakati alikuja kwangu kwanza aliniuliza kama ninaweza kubali kama dada yake atakuja kukaa kwangu. Nikamwambia ni sawa, anaweza kuja akaage na mtoto, ndio na yeye anapata nafasi ya kwenda kazi.
Na huyu ni dada yake mdogo ama mkubwa?
Ni dada yake mdogo. Sasa wakati alikuja kukaa kwangu akakuwa akifanya makosa kidogo kidogo, nikimuongelesha yeye anaenea pande ya dada yake. Sasa mwishowe akaniambia kama hamuelewani na dada yangu, mimi itabidi hao watoto niwapeleke nyumbani, alafu wewe utatafuta maid wa kukaa na hawa watoto. Nikamwambia ni sawa, kama ni maid, mimi nitaajiri maid kuliko kukaa na mtu mwenye ni hatuheshimiani, ananifanyia madharau. Sasa venye tulielewana hivyo, kukakaa ndio nikakuta wameshaenda wote wawili.
Ulirudi nyumbani ukapata wamehama wote.
Nilikuwa kazi, kurudi nyumbani nikakuta wameshaenda wote. Kwanza ule mwingine wao mwingine mdogo, sasa wakakuwa watatu.
Watatu namna gani? Yaani dadao mwingine.
Dada yao mwingine mimi sikujua. Kwanza nilimkuta nyumbani nikafikiria maybe amekuja matembezi.
Hiyo ni kabla wahame. Kabla wahame.
Sasa wako kwangu. Wakaitana sasa wote mpaka huyo mwingine wa pili. Sasa nikawakuta kwangu. Kumbe walikuwa wanapanga venye watatoroka. Sasa pamoja na ule mwingine mwenye alikuwa anakaa kwangu. Kumbe sikujua alikuwa amekuja kufuruga amani ya nyumba yangu. Sasa mimi kuingia kurudi kazi ndio nikakuta, kurudi jioni nikakuta wameshaenda wote na wamebeba vitu za nyumba na wameenda.
Okay, kwa hivyo hii ilifanyika mwaka gani ama mwezi gani? Umesema April mwaka jana eh?
Mwaka jana 2022.
Kwa hivyo tangu waende umewahi kumpigia simu, umewahi kuongea na yeye? Okay, kwa hivyo tangu waende hamjaweza kuongea eh?
Hatujaweza kuongea.
Na watu wa kwao umejaribu kuwafikia?
Nimeshawahi jaribu kuwafikia.
Wanasemaje?
Wanaenea pande ya msichana wao.
Na wanasema hakuna dalili kwamba anaweza rudi.
Unajua ile ilikuwa maelewano yangu mimi na yeye. Lakini sasa huyu mwenye alikuja kukaa kwangu ndiye alileta mambo mengine kwa nyumba.
Hiyo mambo mengine hujatueleza. Mimi nataka kujua tu kama kuna vile mlikubaliana na wazazi wake kwamba anaweza rudi.
Wazazi bado hatujaongea.
Okay. Kwa hivyo ungependa kuongea na mke wako muone kama ataweza kubali arudi eh?
Tuone kama tunaweza elewana.
Haya, kwa sababu muda ni kidogo, ukipewa nafasi ingia mara moja uanze kuomba msamaha kama unahisi ulimkosea na muweze kupatana.
Aha.
Usivute vute story tukikupatia nafasi eh?
Sawa sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo tu tumtafute. Umesema anaitwa nani?
Esther.
Sawa Mbui.
Esther eh?
Esther Wambui.
Esther Wambui, okay sawa. Shikilia hapo kidogo tumtafute tuone kama mtaweza kupatana. Okay, moja kwa moja ningependa kumpigia huyu mwanadada Bi Esther Wambui ambaye ni mke wa Bwana Ndung'u
Please enter your complete PIN number.
ili tuone kama wataweza kupatana. Nasema huenda huyu dadake ambaye alikuwa ameleta pale inaleta ugomvi, kwa sababu baada ya pale wakaja wote watatu. Na unajua wanaume wajuangi kusoma signs eh? Asubuhi ukiona familia ya dadako wamekuja wengi kwa nyumba, unafaa kuwa chonjo. Hello?
Eh.
Wambui, habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Na ni kwa sababu kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa mmekosana na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Mm.
Huyu anaitwa Joseph Ndongo, unamjua?
Mm.
Yeye ndiye ametutumia SMS hapa Radio Jambo akisema mlikuwa mmekosana na ikabidi ukahama ukaenda kwingine na hadi wa leo hamjai kupatana.
Eh.
Yuko hapa kwa line. Ndongo, hebu ongea na Esther.
Aha. Esther.
Eh?
Halo. Mambo.
Poa.
Halo.
Eh?
Kwani ulipotelea wapi?
Ah, nitigana nani? Nitwarekanire nawe. Tuti handu tũngĩũka. Hakuna mahali tunaweza kuja turudiane na wewe.
Wakĩrĩkanirie na niĩ atĩa?
Uniache kabisa. Umesikia?
Kwani kaĩ
Uniache kabisa.
twahĩtanĩtie?
Eh?
Kaĩ twahĩtanĩtie? Sister yaku nĩo watũmire tũhĩtanie?
Tigana nani tia gũtinda ũkĩingĩra maũndũ macio. Tigana nani biũ. Biũ. Biũ.
O ndigane nawe biũ.
Oh,
Na ndio maana sijaichukua simu yako.
Sawa, ĩ ciana ciakwa.
Ni ciaku.
Ĩni.
Nikuulize aje? Kuna time ulitumaga pesa ukatoa, ukatuma sura alafu ukareverse. Si ndio?
Mimi hakuna rĩu rĩ, angĩkorwo ndakũhũrĩra thimũ.
Ah, hapana, hapana. Mbona ulitumaga alafu ukareverse? Mia. Mia tu. Mia, unanitumia mia alafu tena unarudi unatoa.
Mimi sikutumia alafu nikarudi nikatoa.
Ai. Hapana, ulireverse. Si ati sijui. So moja unarudi una reverse. So singekuwa ngiri. 100. Ai. Serious.
Unajua wewe ndio
Hiyo itanunua hapana, hiyo inaweza nunua nini? Ni wawili. Itanunua nini? So moja unarudi una reverse. Sio kichwa chako ni mbaya.
akina.
okay, Wamboi.
Shwari mia.
Hebu ngoja kidogo Ndongo. Wamboi, unasema eti huyu ndugu vile mlikosana alituma 100 na karivasa.
Eh. Mm.
Na hiyo ilikuuma sana.
Eh, sana. Sana.
Okay, na labda nikuulize, na chanzo cha kukosana ilitokana na nini?
Mm.
Mlikosania nini ndio ukaamua kuhama?
Eh?
Ni nini ilifanya mkakosana ukaamua kuhama?
Mm.
Ni nini ilifanya ukahama?
Ah, ni tabia zingine tu hapo.
Tabia zingine hapo kama nini?
Mhm. Yaani hata saa ingine mi hata simuelewagi. Mtu mwenye ni huwezi ukamwelewa.
Hakuwa anashughulikia watoto.
Mm-mm. So unaona alitumaga so alafu akareverse.
Lakini hii ni baada ya kukosana. Nasema kabla mkosane, yaani kabla uhame. Ni nini ilifanya mkakosana?
Mhm. Najua kuna kitu ilikuwa inaniumaga sana. Yeye anaendesha boda. Akienda asubuhi tena anarudi kwa nyumba saa 4 analala. Alafu tena anatoka kitu 5. Sasa mimi ujue mimi ndio nilikuwa nalipa hao.
Oh, wewe ndio ulikuwa unalipa nyumba.
Mm. Aya. Akikuja jioni sasa hiyo yenye amekuja nayo ni 200 tu. 200 unajua saa haitoshi. Mimi sister yangu alikuwa amekuja ndio kuniangalia mtoto ni kuliko nilipe deki ya 200. Sasa ndio nikaona ni heri sister yangu akuje. Hiyo 200 kuliko nilipe deki.
Awasaidie.
Unaona sasa anani nampatia wanasida wakinywa maziwa, kukula rangi. Unaona yeye tu alikuwa anagharamia tu sapa tu peke yake. Lunch ilikuwa mimi na breakfast. Na time nyingine analala nje, unaona? Eh.
Okay, kwa hivyo wewe ulichoka na vile hakuwa anawajibika kama vile inatakikana, eh?
Mwana bwana, unajua kama wewe mwanamke unajitolea kulipia mtu nyumba, kuna vitu vingine anafaa at least anaangalia, unaona bibi anafanya 1 2 3 na hiyo kazi ni yake, unaona?
Mimi nakuelewa. Kwanza mambo ya rent, ukiona imefika mahali bibi ndiye analipa rent, hapo inakuwa ni shida. Mwanamume lazima ajitume angalau hata achukue mzigo mkubwa kama rent hivi, eh?
Yes, unaweza kuwa una understand mtu ana pesa, si ndio?
Yes, kweli.
Lakini kuna heshima fulani unafaa umpee. If mtu ukosa na ujitolewe mwenyewe kama bibi vile mtaongea 1 2 3, lakini hufai kumkosea.
Kweli, kweli.
Unaona? Hufai kumkosea, wengine ukuji. Unafika kwa nyumba kama umelala, wengine wako kazi. Unaona? Nalipa rent. Aya, mchana yote breakfast na lunch ni mimi.
Kwa hivyo amekuachia majukumu muhimu pale nyumbani, eh?
Na kuongeaga mbaya, inafika mahali tunaongelesana mbaya.
Na anarusha cheche za maneno.
We. Hapo nilisema kulifika mahali anaweza akaniua. Ndio alikuwa ananiambia, ananitishia tishia maisha yangu ati usidhani ati sasa yako ako huku siwezi kufanyia kitu. We.
Kwa hivyo nani Wamboi, wewe uamuzi wako ni gani? Kwa sababu amenyenyekea na anasema anaomba msamaha.
Hakuna siku, unajua si ati ilikuwa mara ya kwanza.
Ilikuwa mazoea. Ulimpatia time ya kutosha. Okay.
Si ati mara ya kwanza tena ati sijaipotea, nilikuwaga.
Kwa hivyo sasa hivi msimamo wako ni kwamba wewe usha move on.
Nimesha move kabisa. Hakuna siku yenye na aache kunipigia pigia masimu. Sitaki masimu zake kama ananisikia. Sitaki masimu zake.
Okay. Na ukisema usha move on, labda ushapata mwanamume mwingine ama?
Nimesha.
Ah, uko kwa ndoa nyingine. Kwa sababu anasema mlikosana April last year, eh?
Akae kujua hivyo.
Ah, ya, usha move on.
Nimesha move.
Bwana Ndung'u.